Sasa Fiki alisema kama tukimwangamiza tutapata msaada. Uko wapi sasa? Uko wapi? Ni bora hata usingemwangamiza. Ona sasa.
Kwa hiyo ulikuwa ngoja ni muue dadangu alafu kuanze kunilaumu, sio?
Ungemwangamiza tukijua tutatoka katika huu msitu, na sasa hii ndio watatu wazidi kwenda kama porini.
Hawata usiniongeleshe mimi.
Bora hata usingemwangamiza. Mimi hata nishachoka kwanza na msafara.
Fiki, kama hutoshirikiana na mwenzio, basi wewe pekee ndio utakayebaki katika msitu. Mtafute mwenzio. Almasi, kama utaendelea kumpa lawama mwenzio, basi wewe pekee ndio utakayebaki kwenye huu msitu. Mrudie mwenzako.
Mizimu ya babu. Fiki. Fiki. Fiki.
Fiki.
Almasi, Fiki, Almasi, Fiki.
Au sio?
Behind the scene bana.
Behind the scene mwanangu, watu wameendelea.
Kabisa.
Last time tulipiga na boda boda, this time round watu na chapo.
Au sio? Atakubali.
Kutusua ndo huko sasa.
Au sio? Lazima atatulia. Kuna Babli mwenyewe hapo, the cameraman.
Au sio? Pati nyingi nazichukua mimi.
Au sio?
Lakini za kazi zangu za matransport tu. Chukua kazi za transport ndani.
Movie yenyewe ujitaje movie?
Bado lakini jina liko njiani jina.
Ile liko njiani after kila kitu kishaeditiwa sasa. Sasa jina litatokea, naona cheki mazingira hayo.
Na kumependeza, yani kama ulivyoambiwa mtazamaji, usilembe kabisa, usikose kuitizama hii filamu, ni moja ya kufurahisha. Kwa mara nyingine tena hii hapa ni Danimani, tuko na Abu Yusuf, au sio?
Au sio?
Tuko katika hali ya kutafuta location. Hebu waambie kwaitwaje huko,
Huku ni Wangwani aka Kashani, bahari ya Kashani, swaiona.
au sio? Mbele huko Florida huko chini huko.
Swaiona hiyo. Si baharini eti Pirates ya ile bahari ya mipoko. Waona. Waona. Sasa hapa hii location hii sasa na ile jimovie wagwan kabisa. Jimovie la mauzauza, mazombi nini. Director mwenyewe muona hapo nyuma.
Huyo aliye mbele yangu hapo ni producer mkali sana, utafurahi katika hii filamu. Wewe usijali.
Au sio?
Eh.
Awe.
Sawa, I salute you.
Salute.
Mwacha kwa hivyo pia. Haya.
Mwanga yule.
Nikapoa.
Mwanga huyu.
Wewe kana nkomaa. Zipi na zimdungi?
Ngoma.
Na huyu ndo kamzika huyu.
Nikuchukua ile na ningekubeba.
Bana tena.
Mazinga umbo hatujui vitu gani hivi sawa na dani huyu.
Kuna wapenzi hapo, watu wanapendana.
Ankuja ngoma ni love hii bwana, sijui kitu gani lakini in shape of copper ile. Sawa, love.
Basi ungekuwa umechukua video ukiongea hivyo.
Hatujui kitu gani ndio hiyo. Sijui kitu gani hicho wapenzi mpaka vitu juu vitu nusu hivi tuvipata huku. Maana kama uonavyo pana mto kule. Unaona? Za waizare kawa kitu nusu jamaa, maombi yenu tu muhimu.
Naweza kuwa ni mamba maana
Kiwa kitu nusu mimi ndo.
Cheke dami kimamba.
Lakini sasa kitu cha kushangaza hii shape hii ya shape ya kopa hili bwana, kumaanisha kuna mahaba pia huko.
hichi kitu chaishi ndani ya maji ndio kimekuja hapo kikarudi.
Love exists.
Makrabu.
Ilikuwaje mpaka ukawa waishi mjini Almasi bila wazazi? Kwa maana twajuta sisi kuunga urafiki na wewe bila kujua kitovu cha kwenu.